Niwashukuru Kuambiana Investments pamoja na Mama yenyewe kupitia Vodafone na Vodacom, lakini pia serikali yetu yenyewe ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uongozi mzima wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wilaya ya Ubungo. Lakini kipekee niwashukuru sana waandishi wa habari. Niwashukuru pia na watazamaji wote ambao wamekuwa na utayari wa kuja kushuhudia tukio hili kubwa. Mwingine angeshangaa kwamba Ndondo Cup inacheza kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama na mtoto. Kwanza wengine hawajui hata mama ni kitu gani. Kwa kipekee kwa kweli nawashukuru sana Ndondo Cup kupitia Shaffih Dauda pamoja na uongozi mzima wa Ndondo Cup. Lakini pia niwashukuru sana sana CRDB Foundation pamoja na Imbeju kupitia kwa kakaangu Majid pamoja na dada Tuli na wengine wote ambao wameweza kuasisi wazo hili na kuweza kuona umuhimu wake. Lakini vile vile kwa wataalamu wetu wa M-Mama, kwa program coordinator ambaye anaratibu program nzima ya M-Mama kwa niaba ya serikali na Vodacom, kwa kazi nzuri na kubwa ambao wamekuwa wakiendelea kuifanya. Ukiangalia tangu tulipoanza program hii ya M-Mama, kama ambavyo mkuu wa mkoa ametangulia kusema, ni program mahususi ambayo iliasisiwa na tunashukuru kwamba mwanzilishi wake Mheshimiwa Rais aliweza kutoa baraka kubwa mwaka jana mwezi Aprili mwaka 2022. Ndani ya muda mfupi sana zaidi ya wakina mama na watoto wachanga 21,670 wameweza kupata huduma hii. Lakini vile vile maisha ambayo yameweza kuokolewa zaidi ya maisha 741. Na hapo tulikuwa tumeenda katika mikoa michache tu.
Utakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais pia katika moja ya jambo ambalo amelipa tunasema blessings kubwa ni pamoja na hii michezo ya Ndondo Cup. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kumshukuru sana mkurugenzi mtendaji wa CRDB Bank kaka yangu Majid, kwa sababu bila wao pia inawezekana hata tusingefika mbali katika hiki kinachoitwa Ndondo Cup. Lakini zaidi pia niwashukuru sana pia wenzetu wa Clouds pamoja pia na waandishi wa habari wote ambao mmeweza kufika hapa kuweza pia kushuhudia haya. Imekwisha semwa kwamba katika mashindano haya wenzetu wa CRDB watajitahidi sana kuunga mkono kampeni muhimu sana ambayo imekuwa pioneered na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana kwa ujumla na afya ya mama na mtoto, kwa sababu afya ya mama na mtoto ni muhimu sana. Tumesema mama mjamzito pamoja na mtoto watahudumiwa vizuri kupitia hii program ya M-Mama. Na kwa mantiki hiyo wenzetu wa CRDB watatenga mapato yao, lakini vile vile yanayoingia kupitia Ndondo Cup kwa 10% ili waweze pia kuwezesha kampeni hii muhimu na kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameianzisha hapa kwetu nchini. Na nitoe urai au wito kwenye clubs zote nchini kwamba na wao pengine wawe mabalozi wazuri kupitia Ndondo Cup, kwa sababu kupitia hapa ndipo wanapoweza kuona vipaji vizuri vya vijana wetu na wanaweza pia kuwa recruit wakaenda pengine zaidi mpaka kwenye clubs zao. Na mwisho ni kuombe pia Mheshimiwa Waziri ambaye upo hapa leo, umeona uwanja wetu huu ambao upo chini ya miliki ya serikali lakini kupitia Urafiki. Uwanja huu kwa kweli ni chakavu na mpaka muda huu unahitaji sasa kuboreshwa kiasi kikubwa. Ni vema sasa tukakaa pamoja sisi na Urafiki, lakini kwa miongozo yako, ili tuweze kuukarabati vizuri uwanja huu kupitia wadau. Na mwisho wa siku sasa, kama ulivyoona, kuna uhitaji mkubwa sana wa viwanja vya michezo hapa kwetu Dar es Salaam.
Benki ya CRDB ni benki ambayo inatambua michezo kwamba ni biashara, michezo ni ajira, lakini michezo ni afya. Na tumekuwa tukifanya hivyo kwa muda mrefu sana katika maeneo mengi ya michezo, kwenye ngarawa, kwenye marathon, kwenye michezo ya mpira, kwenye basketball. Lakini safari hii tunakuja kushirikiana kwa karibu sana na Ndondo Cup na tunaingia mkataba wa mshikamano wa miaka 3 ambao tutawezesha katika udhamini mbalimbali ambao katika shughuli zao katika michezo yote nchini ambao wataanzisha mashindano yanavyoendelea, tuko nao pamoja kwa partnership ya miaka 3. Lakini tunafahamu wanapokuwa wanacheza wanahamasa wapenzi wa michezo, wanapata mapato, na katika mashirikiano yetu ya pamoja kila mapato tunayopata 10% ya mapato hayo tunayatoa kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais katika M-Mama kwa ajili ya kumwokoa mama mjamzito lakini na mtoto katika kuhakikisha kwamba wanapata afya bora.